Saa 1 kamili asubuhi. Hujambo, karibu katika taarifa ya habari inayoletwa kwako nami Ben Gadau, na huu ni muhtasari wake. Wananchi wa kijiji cha Kasokola, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wamekumbwa na taharuki baada ya kukuta kaburi la mzee aliyefahamika kwa majina Ruben Kasala limefukuliwa huku sehemu za siri za marehemu zikiwa zimeondolewa. Shirika la ndege la Tanzania ATCL limesema ujio wa ndege ya mizigo ifikapo Aprili utaiwezesha kubeba mizigo hadi tani 3,000 kwa mwaka na kuondoa adha ya wafanyabiashara waliokuwa wakipeleka mizigo yao nje ya nchi. Na maandamano yameshuhudiwa nchini Kenya, polisi wa Nairobi wakirusha mabomu ya machozi kuwatawanya mamia ya waandamanaji. Wananchi wa kijiji cha Kasokola, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi wamekumbwa na taharuki baada ya kukuta kaburi la mzee aliyefahamika kwa majina Ruben Kasala limefukuliwa huku sehemu za siri za marehemu zikiwa zimeondolewa. Wakizungumza katika eneo la tukio, ndugu wa marehemu wamesema kuwa baada ya kupumzisha mwili wa ndugu yao huyo siku ya tarehe 18, walistaajabu asubuhi ya tarehe 19 walipoenda kutembelea kaburi na kukuta limefukuliwa.
Sasa utaratibu, mnapozika asubuhi lazima wanafamilia mrudi makaburini. Sasa ndo kurudi kukuta hali kama hii, kaburi limechimbwa na sanduku inaonekana limevunjwa kabisa, na kisha wakarudi. Lakini tofauti na hilo, kaburi ilichimbwa ndefu, lakini hapa inaonekana imekuwa fupi, na maana ilichimbwa wakawa wamevuta, nafikiri walinyenyua wakatoa, na baadaye wakawa wamerudisha, wakawa wamefikia na udongo kidogo. Sasa hatujajua nini kifanyika kama sanduku limevunjwa, kwa sababu tunasubiri utaratibu wa serikali ufanyike uchunguzi, tujue nini ambacho kimechukuliwa mle ndani. Tumepokea vibaya na inasikitisha sana. Tumepokea kwa huzuni sana. Mpaka sasa hatujajua sababu kubwa ni nini. Mpaka sasa hatuna majibu.
Ikafukuliwa, hatimaye sanduku linaonekana limevunjwa tu kabisa.
Aidha, mwenyekiti wa kijiji hicho amesema kuwa baada ya kushiriki mazishi ya mzee huyo alipokea taarifa ya kufukuliwa kwa kaburi hilo, ndipo alipochukua hatua ya kutoa taarifa kwa jeshi la polisi.
Kwa hiyo alipoingia alikuwa anaumwa, lakini alikuwa atoka nje na shughuli zake kidogo. Kwa hiyo alipoingia ndani hadi asubuhi wanaingia nakuta mtu amefariki. Kwa hiyo tulipokea taarifa saa 1:30, tukaja kukusanyika ndugu, tukakaa kwenye vikao kwa ajili ya mazishi. Tulikuwa tuna mvutano tupange tuzike Jumatatu au Jumaa au jana hiyo hiyo. Kwa hiyo mpaka kufikia saa 8 majibu yakatoka tuzike kwa jana hiyo hiyo. Kwa tukazika saa 12:30 ndio tumetoka mazishini huko. Kwa hiyo baada ya hapo tumekaa pale msibani usiku kucha mpaka asubuhi. Asubuhi baadhi ya ndugu waliofika usiku wakasema waje waangalie alipo ndugu yao. Kuja hapa ukuta ndio hiyo hali.
Kwa upande wake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Katavi Ali Makame Hamad amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema baada ya kufukua mwili walikuta sehemu za siri zikiwa zimetolewa, huku akisema uchunguzi wa tukio hilo unaendelea ili kubaini waliohusika na tukio hilo la kinyama.
Kaburi ambayo kimsingi ilifukuliwa nusu na kujenga tuhuma, lakini tulipo funua ile kofini ikabainika kwamba sehemu za siri za huyo marehemu zilikuwa zimeondolewa na baadaye kurudishwa mfuniko ule wa kofini, wakarudishia udongo. Kwa hiyo tulijiridhisha hicho ndio kilichotokea, na sisi tunaamini ni imani za kishirikina. Sasa tunaendelea kuwaasa wananchi wetu hawa wa mkoa wa Katavi kuachana na imani hizo zinazopelekea hadi kwenda kufukua miili ya marehemu ambayo tayari imeshasitiriwa kwa mujibu wa taratibu za dini zetu.
Wanawake wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT na wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA jimbo la Mpanda wameeleza umuhimu wa utunzaji mazingira ikiwa ni pamoja na upandaji wa miti. Wameyasema hayo wakati wa zoezi la upandaji miti ambalo limefanywa na wanawake wa kituo cha afya Kazima, ambapo wamesema lengo la kuungana na kufanya zoezi hilo ni kutambua umuhimu wa utunzaji wa mazingira ili kuepukana na madhira yanayoweza kutokea na uharibifu wa mazingira.
Jambo linampendeza Mungu. Hata kwenye maandiko imesema kupanda miti pia kutunza mazingira.
Kwa hiyo na sisi kama wanawake wa Mpanda tumeona hili jambo ni muhimu sana la kupanda miti kwa ajili ya kutunza mazingira, ili hii miti ije itusaidie sisi wenyewe kwa ajili ya hali ya hewa na kwa ajili ya matumizi mengine.
Tunatakiwa tuwe pamoja katika shughuli hizi na katika upandaji wa miti. Sisi Wakatoliki ni kauli mbiu inayoita Laudato Si, ambayo inahimiza tupande miti kutunza mazingira katika dunia ambayo ni nyumba yetu ya kila siku.
Mwenyekiti wa idara ya wanawake KKKT jimbo la Mpanda Felisa Chaula amesema ushirikiano wa kujitoa kwa jamii haitakuwa mwisho, huku akiomba miti hiyo kutunzwa ili kuboresha mazingira.
Sisi wanawake wa jimbo la Katavi tumetamani kuungana na nyinyi katika kuifanya kazi ya Mungu kwenye eneo hili. Ombi letu kwenu ni kwamba kama kuna jambo lolote linalohitaji utekelezaji wa namna yote, tunaomba mtushirikishe. Kuwaona wagonjwa tutakuwa bega kwa bega na ninyi, kuwatia moyo, lakini kuendelea kufanya huduma ndogo ndogo ambazo ziko ndani ya uwezo wetu. Kwa hiyo ni kama tumekuwa pati yenu au mapati na sijui marafiki kwa namna yote ile, lakini tuliona hivyo kwamba tuwe na eneo moja kama wanawake ambalo tutakuwa tunashiriki kufanya kazi za kihuduma za kijamii.
Kwa upande wake, mstahiki meya wa manispaa ya Mpanda Haidar Sumri, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika zoezi hilo, amepongeza hatua zilizochukuliwa na muungano wa wanawake hao, huku akisisitiza ushirikiano huo kudumu zaidi.
Wamama wa KKKT na wamama wa WATA. Kwa kweli huu muunganyiko, Baba Askofu, nimeupenda sana, na kwa kweli hatuna sababu ya kuwa, kwa sababu sisi wote ni watu wale wale wa Afrika, tunaishi kwenye jamii moja, kwenye mambo ya harusi na nini tunashirikiana. Sasa iweje kwenye hizi imani zetu tusishirikiane? Kwa hiyo mimi nimefurahishwa sana na hili jambo, na kwa kweli niwapongeze sana, na naomba kwa kweli muendelee. Wakati mwingine hata isiwe kupanda miti, isiwe nini, iwe tu kukutana na kuongea mambo ya kawaida ya kijamii, wa madhehebu mengine ya Kikristo hata na wa Kiislamu.
Shirika la ndege la Tanzania ATCL limesema ujio wa ndege ya mizigo ifikapo April utaiwezesha kubeba mizigo ya hadi tani 3,000 kwa mwaka na kuondoa adha ya wafanyabiashara waliokuwa wakipeleka mizigo yao nje ya nchi. Akizungumza Machi 20 na waandishi wa habari wakati wa mkutano na wadau wa usafirishaji wa mizigo kwenda nje ya nchi Machi 20, mkurugenzi wa ATCL Ladislaus Matindi amesema ndege hiyo itakayoingia nchini April ina uwezo wa kubeba tani 54 kwa safari moja. Kwa upande wake, msajili wa hazina Nehemia Mchechu aliyefungua mkutano huo amewaambia waandishi wa habari kuwa uwekezaji unaofanywa na serikali kwa ATCL unalenga kukuza uchumi. Akizungumzia ujio wa ndege hiyo, Aman Temu ambaye ni meneja mkuu wa kampuni ya Taha Fresh Limited amesema changamoto ambayo wamekuwa wakiipata ya ukosefu wa nafasi kwenye ndege zinakosa abiria sasa inakwenda kuisha. Malori kadhaa yalikuwa yakitoka vijijini kubeba mizigo katika maeneo ya Luponde, halmashauri ya mji wa Njombe, yametekwa na watu ambao bado hawajafahamika na kuchapwa viboko madereva ili kuwashinikiza kutoa fedha. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa ametoa ufafanuzi juu ya tukio hilo mara baada ya kuzungumza na kutoa elimu mbalimbali kwa madalali pamoja na madereva katika kituo cha malori ya mizigo kilichopo eneo la Idina mjini Njombe. Aidha, Kamanda Isa amesema hakuna madhara yoyote yaliyotokea kwa binadamu wala magari na tayari yameendelea na safari, huku akiahidi kupanga mikakati zaidi na madereva pamoja na madalali ili kuhakikisha wanakuwa salama wanaposafirisha mizigo yao. Tukio hilo linajiri ikiwa ni takriban wiki tatu zimepita tangu ulipotokea utekaji wa malori ya mizigo yalikuwa yakitokea mnadani pamoja na basi la abiria katika eneo la kati la Nyombo na Kidegembye huko Lupembe wilayani Njombe.
Habari za kimataifa.
Maandamano yameshuhudiwa nchini Kenya, polisi wa Nairobi wakirusha mabomu ya machozi kuwatawanya mamia ya waandamanaji. Maandamano hayo ni ya kupinga gharama ya juu ya maisha na madai ya udanganyifu katika uchaguzi wa mwaka jana nchini Kenya. Raila Odinga, mpinzani nchini Kenya na aliyeshindwa katika uchaguzi wa urais mwezi Agosti mwaka jana, ameitisha maandamano ya nchi nzima akijaribu kutumia hisia inayoongezeka ya raia wa nchi hiyo kutoridhishwa na uongozi wa William Ruto. Miongoni mwa waliochukizwa na uongozi wa sasa ni pamoja na baadhi ya waliompigia kura Ruto, ambaye wanahisi hajatekeleza ahadi yake ya kuwasaidia wale waliosahaulika nchini humo na wanaoitwa wapambanaji au Wakenya wa tabaka la wafanyakazi. Maafisa wa polisi waliokuwa wamevalia mavazi ya kujihami na waliokuwa na vifaa vya kutuliza ghasia waliwarushia mabomu ya machozi mamia ya waandamanaji ambao nao walirusha mawe katika mtaa duni wa Kibera, huku wakiimba Ruto lazima aondoke.
Mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya wamekubaliana kuipatia Ukraine risasi milioni 1 kwa ajili ya mifumo ya kurushia makombora katika kipindi cha miezi 12 ijayo. Nchi hiyo pia zitapeleka haraka Ukraine risasi kutoka kwenye akiba zilizopo. Ukraine imeuambia Umoja wa Ulaya kwamba inahitaji makombora 350,000 kwa mwezi ili kuyasaidia majeshi yake kuzuia mashambulizi ya Urusi. Waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Catherine Colonna amesisitiza haja ya kuisaidia Ukraine zaidi haraka na sasa. Makubaliano hayo yamefikiwa kutokana na wasiwasi kwamba Ukraine inaweza ikawa na uhaba wa aina muhimu za risasi katika siku zijazo. Mwisho wa taarifa ya habari kutoka Mpanda Radio FM. Habari hizi zinapatikana pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, Facebook kwa jina la Mpanda Radio FM 97.0, Instagram Mpanda Radio FM na Twitter Mpanda Radio. Pia kupitia mtandaoni tunasikika dunia nzima, radio tadio.co.tz mkwaju Mpanda FM mkwaju. Asante na endelea kuwa nasi.